The main reason why they are selling state assets is so that they can pay debt. Ndugu yangu, the last quarter of the year, from July to November, revenue generated across the country was 900 billion, 906 billion for 3 months. Do you know how much we paid? We used to pay debt for the same period of time.
Wait, the revenue was 900?
Billion.
Billion.
Yes.
Okay. This is 3 months.
Yes.
Pay debt?
865 billion.
Si imeisha jamani.
So imebaki
Hapo ni
41 billion. So we use 95% of our revenue to pay debt.
Debt.
So we have 5% to run government programs. Do you now understand why he has to sell assets? Does the government acknowledge that we have a problem of debt?
So what you're saying is basically we can't sustain ourselves.
Yes, we are running a Fuliza economy.
Ni kuchukua huku, tuweke huku, tuchukue huku, tuweke huku.
The perfect example is this. Umekopa na laini yako mpaka imejulikana, huwezi kopa tena. Sasa una register laini ingine. Sasa unaambia mtu, "Usinitumie kwa hiyo laini, nimeregister hii ingine, ngoja nikutumie."
Wow. So this is what we are doing as a government.
So the consolidated fund ni laini yako yenye haiwezi kopa tena, iko na deni kubwa. So wameregister line ingine, sovereign wealth fund na infrastructure fund. Fuliza, na ili uamini ni Fuliza, kwa kuprivatize shares za Safaricom wameuza hadi dividends zenye wangechukua for 15 years. So wamebaki na shares 20%. The dividends yenye wange collect for the next 15 years wamechukua leo. Why is it that the government inafuliza dividends? We umewahi ona hiyo? Alafu mnataka tukae hapa tukipiga story ya one term na two term? Ndugu yangu.
Mi by the way, normally ukikam kwa hii show, mi unanipatianga stress. You always leave me more depressed than I am.
Kenyans are not angry enough. And I'm not saying that they should be, but they need to be angry because what is happening is total robbery, daylight robbery. You know, we've been focusing on the corruption where government misuses revenue that has already been collected in the expenditure. That's the corruption that we have been focusing on. That this glass actually costs 200 shillings, but it is inflated to 10,000. That's the only corruption we talk about. There is another form of corruption that even what we declare to have collected is false. Let me make you more depressed. Uhuru miaka yake 10 in the government alipata deni 1.8 trillion kutoka kwa Kibaki. Yeye kwa miaka 10 in government, total expenditure of government for 10 years was 14.8 trillion. Aya, total tax revenue for the 10 years was 13.5 trillion. So wewe umecollect tax ya 13.5, but you need 4.8. So which means You have a shortfall of 1 point something trillion. Si ndio? So how much do you need to borrow?
Just about that number.
1 trillion. How much did he borrow? 8.
Uhuru borrowed 8 trillion.
Yeah. Yes.
For what?
The biggest question in the room. For what? Unakumbuka Raila akileta shida na Eurobond ya 2014? That is where the rain started beating us. Huyu muungwana wetu mwenye anasema in 20 years time we will be Singapore. Huyu huyu mmoja akasema mambo ya madeni niulizeni mimi. 2014, you can look for that clip. I am the deputy, I'm in charge. That Raila Odinga at that time was an economic saboteur. Wakati alikuwa anauliza mambo ya Eurobond. So Uhuru alikopa trilioni 8. He needed just one. He borrowed 8. Now let me make you more shocked. In that same period of time, in his own admission, President Uhuru, he paid 5.6 trillion to debt. So we are remaining with approximately 3 trillion in to pay, si ndio? Uhuru, ndugu yetu William Ruto anaingia 2022.
Ngoja, pause kidogo. Uhuru paid 5.6 trillion.
Yes.
To who?
To the lenders, according to him.
But our debt here is about 1 point something.
We okay. Wacha nikae vizuri. Muungwana wetu alipata 1.8 trillion. Uhuru Kenyatta.
Yes, kutoka kwa Obako.
Kwa Kibaki. Yeye akakopa 8. Wacha turudi nyuma.
Nimekupata.
Akakopa 8.
So ukiongeza hii 8 kwa ile 1.8, ile bado ni deni, si ndio?
Yes, hiyo bado ni deni. So inakuja 9 point something.
9.8.
Yes. But he paid 5.6. Which should now reduce the debt
to around 3 point something.
3 point something. Less than 4 trillion. Now, so we are done with the regime of Uhuru.
Yes.
In our calculation, tunafaa kuwa na deni ya 4 trillion.
Yeah, ikisonga sana.
Ndugu ya Singapore akaingia. Akapiga kelele mingi. Hey, we found empty coffers. Gachagua akatuambia hata mende hazikuwa kwa hiyo maneno tulipata. Sema okay. Hey. Mlipata deni ya pesa ngapi? Aya, aya, aya. Deni kubwa kabisa. Pesa ngapi? 8.8 trillion. 8.8. My party leader, Jimmy Wanjigi, is the first person to ever appear in public and say, hey, we have a problem of debt here and we might just default. Alisema akiwa Spice FM. Wakasema, hey, prophet of doom. Nao ndugu yetu ya Singapore, for the 3 years amekuwa kwa kiti, amekopa 3.5 trillion. Ukiongeza kwa deni yenye alipata kwa Uhuru, inakuja 12 point something.
12.3.
12.3. Sasa kizungumkuti inakujia hapa. Ndugu yetu ya Singapore bado anasema in the 3 years he's been in office, he's been able to pay 4.6 trillion to date. Watu watachanganyikiwa leo washangae. So are we really going to Singapore? Ama tumeenda Kawangware?
Ngoja, amelipa 4.6.
Yes. Hapa tunaenda Singapore ama Kawangware, ndugu yangu?
Hata Ouagadougou saa hii iko na Burkina Faso.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam nakudai, umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua life zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila,